Utambulisho, ungesahau watu muhimu hapa, kungechimbika. Kwa leo tunao vikundi vya kina mama vinavyohusika hapa kwenye mradi wetu wa Usangu Tree Project, tukianza na kikundi cha Nanyori, naomba wasimame. Basi hawa ni kikundi cha Nanyori, tuwapokee kwa makofi mara tatu. Tukae. Kingine cha pili ambacho kinaitwa Nasinyari, tusimame. Asante, tuwapokee kwa makofi mara tatu. Lakini nje na hapo tunaye wazee wa maeneo haya wote ambao tumeungana nao leo. Kwa hiyo na wenyewe pale pale walipokaa tuwapokee kwa makofi mara tatu. Asanteni. Lakini umewasahau na madereva, maana tusije tukaondoka wakashindwa kutupeleka. Asante.
Asante sana. Madereva nafikiri wapo kwenye magari kule. Asante sana. Njoo dada.
Manake ni upendo.
Ni kikundi cha upendo. Asante sana. Na ile na sinyali? Na sinyali, eh?
Na sinyari ni kitu kama utakatifu au ni hivyo.
Utakatifu. Asante sana. Kuna upendo na utakatifu. Asante sana. Nashukuru sana. Basi.
Tumesahau na mtu mwingine muhimu sana ambaye ni cameraman. Anaitwa Ngwamaka John. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Makamu mwenyekiti, chifu, wawakilishi wengine wa kanisa la Moravian Tanzania, wenyeji na wazee wangu, na wasalimia katika jina la Yesu. Kwa jina kama alivyosema Isaki, naitwa Adrian Sweetman. Mimi nafanya kazi na shirika la Mission 21 kama mratibu wa miradi nchini Tanzania, ikiwemo Usangu Tree Project. Usangu Tree Project ni mradi unaolenga kukijanisha wilaya Mbarali. Kukijanisha wilaya Mbarali, kwa nini tumeamua kuanzisha mradi na lengo hili? Tumeona namna watu wa Mbarali wanavyohangaika na mabadiliko ya tabia nchi. Tumeona kwamba ukame unaongezeka, lakini pia tumeona kwamba madhara ya mafuriko yanaendelea kuongezeka kila, kila mwaka. Tunaona uharibifu wa mazingira unaendelea na unaweka maisha ya watu kuwa magumu zaidi mwaka hadi hadi mwaka. Lakini pia tumeona kwamba migogoro kati ya wafugaji na wakulima inaendelea kuwa. Kwa hiyo tukajaribu kufikiria sasa mradi gani unaweza kusaidia. Tukaona kwamba basi tuanzishe mradi wa Usangu Tree Project. Usangu Tree Project hatua moja na inaweza kuboresha maisha ya watu, lakini haitoshi kwa sababu bado tuna shida ya ukame, bado tuna shida ya mabadiliko ya tabia nchi, bado tuna shida ya uharibifu wa mazingira na bado tuna matatizo ya migogoro ya ardhi na migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Na wafugaji wenyewe wanapata shida sana kulisha mifugo na kupata maji ya kutosha kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini pia kwa ajili ya mifugo. Ndio maana tumekuja na wazo la kuanzisha bustani. Bustani ndani yake, na nafikiri tutazunguka baadaye na kupata maelezo kamili, lakini ndani ya bustani kuna shughuli mbalimbali, na tumekuja na wataalamu kufundisha akina mama namna ya kufanya shughuli mbalimbali ndani ya bustani, ikiwemo kuzalisha miche. Miche tumechagua aina mbalimbali za miti, miti ambayo inakubali mazingira kama hayo ya Mbarali, sio miparachichi wala aina zingine za miti zinazohitaji maji mengi na ambazo zinashindwa kuvumilia ukame wa Mbarali yetu. Aina za miti iliyochaguliwa ni aina ambazo zinavumilia ukame, lakini pia ambazo zina faida zingine. Kwa mfano, Aina zingine zinarutubisha ardhi. Tumeona kwamba uharibifu wa mazingira unaongezeka kwa sababu ya matumizi mabaya ya viuatilifu mashambani. Kuna madhara upande wa vipodozi, unaweza kutengeneza sabuni na unaweza kutengeneza bidhaa zingine ambazo zinaweza kuwa biashara. Kwa hiyo kwa kupendekeza aina hii ya miti kupandwa, tumeona kwamba inaweza kuwa sehemu ya uwezeshaji wa kiuchumi pia kwa ajili ya kina mama na jamii kwa ujumla. Lakini pia wakina mama wamepewa mafunzo kuhusu kilimo hai. Kilimo hai ni kilimo ambacho hakitumii madawa ya dukani yeyote, maana haitumii viuatilifu vya aina yoyote. Inaimarisha afya ya binadamu, inaimarisha na afya ya mazingira. Maana tunaenda dhidi ya uharibifu wa mazingira. Tunajaribu kutafuta namna ya kuponya afya ya mazingira pia wakati tunaboresha upatikanaji wa maji na chakula. Kwa hiyo ndani ya bustani baadaye tutaona kwamba katikati ya miti pia kuna sehemu ya kulima nini? Mboga mboga. Tunajua kwamba kipindi cha kiangazi kupata mboga mboga kwa maeneo hayo ni changamoto kweli kweli. Lakini kwa sababu miundombinu ya maji imeshatengenezwa, inawezesha kina mama pia kulima mboga mboga, na wanalima kwa kutumishe. Akina mama wenyewe wanazalisha miche, wanaweza kuwauzia watu wengine walime hizo miti na wapate na faida zote za kimazingira na hata kibiashara kwa malishe ya mifugo. Kwa hiyo tumeamua kuja na huu mradi, na kwa kweli tumeona kwamba uwezekano kwa kina mama kunufaika ni mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu ukimjengea uwezo mama, tunaona kwamba familia yote inaanza kuinuka. Na ili tuongeze ukubwa wa matokeo chanya, pia tumeamua kwamba hata wakati wanapewa mafunzo ya kilimo hai na namna ya kuzalisha miche na namna ya kupanda miti na kukijanisha mazingira, tumeanzisha na vikoba. Nafikiri baadaye mratibu wa mradi na msaidizi wake wanaweza kufafanua zaidi kuhusu kazi ya vikoba. Lakini wa vikundi vya kina mama pia wameanzisha kama vikoba ili tupate matokeo chanya na makubwa upande wa uwezeshaji wa kiuchumi wa kina mama. Lakini pia hatujaishia ndani ya hiyo fensi. Tunapozunguka baadaye utaona kwamba jamii imeruhusiwa kutumia maji kwa ajili ya matumizi mengine ya kijamii. Kwa mfano, kuvuta kwa ajili ya karo na koki kwa ajili ya matumizi ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tumechangia kwa upande wetu, lakini jamii imetumia nguvu yake kuvuta na kuongeza pia faida upande wa kijamii. Kwa hiyo tayari tumeona ndani ya muda mfupi kwamba huu mradi umeleta faida nyingi, na tunategemea kwa kuendelea kushirikiana vizuri upande wa Mission 21, upande wa kanisa la Moravian Tanzania na upande wa jamii kwamba tutaweza kupata matokeo makubwa zaidi mbele na kuona kwamba msitu utarudi na afya ya mazingira itarudi na tutaweza kupambana vizuri na mabadiliko ya tabia nchi kwa maeneo haya. Kwa hiyo kwa ufupi ndio maelezo ya mradi. Tunawashukuru sana kwa kuitika wito wa kuja siku ya leo. Baadaye tunapofanya kipengele cha uzinduzi rasmi, nitatoa ufafanuzi kwa kiundani zaidi kuhusu ufadhili, kwa sababu hizo shughuli zina ufadhili maalum ambao umetoka kwa mtu mmoja ambaye ametuachia urithi wake kwa ajili ya mradi huo, lakini nitatoa ufafanuzi wa kamili baadaye tunapoendelea na uzinduzi. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.